Naam, hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa kuendelea kuchagua Sam Media Online TV, kwani sisi ni watu wa muhimu sana kwako. Tunaokusanyia habari za kimichezo zilizojiri na zinazotaraji kujiri kutoka katika pande zote za nchi ya Tanzania mpaka mipakani mwa nchi ya Tanzania, na ukujuza ewe mfuatiliaji wa Sam Media Online TV ili upate kuenjoy. Lakini nami nikusii tu kabla hujafanya chochote uweze kubonyeza alama nyekundu hapo juu, yani uweze kusubscribe na ili tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia habari zetu kupitia hapa Sam Media Online TV kiurahisi kabisa pasipo shida yoyote. Lakini nami sitaki kuchosha wala kupotezea muda wako, lakini habari kubwa ni kupanda usiku wa leo ni kuhusiana kabisa na klabu ya Bayern Munich ya Ujerumani imemsimamisha mshambuliaji wake SADIO MANE kufuatia tukio la kumpiga ngumi mchezaji mwenzake Leroy Sane mara baada ya mchezo wao wa ligi ya mabingwa barani Ulaya dhidi ya Manchester City. Hata hivyo, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Sky Sports imeeleza Mane ataukosa mchezo wa Jumamosi wa Bundesliga dhidi ya Hoffenheim na atatozwa faini. Pia atatozwa faini. Mchezo wa Bayern Aidha, mchezo wa Bayern Munich dhidi ya Hoffenheim utaruka pia live kupitia chaneli ya Azam Sports HD inayopatikana kwenye kisimbuzi cha Azam TV pekee. Hivyo ndo habari kubwa tukupa nayo. Lakini pia SADIO MANE anatarajiwa kuomba msamaha katika mazoezi ya Bayern Munich hii leo kwa kitendo cha kumpiga Leroy Sane baada ya kipigo cha mabao 3-0 dhidi ya Man City siku ya Jumanne. Hata hivyo, viongozi wa Bayern wakutana jana na wanazingatia adhabu mbalimbali kwa Mane ikiwa ni pamoja na faini, kusimamishwa kazi au kuondoka katika majira ya joto. Bwana, hiyo ndo habari kubwa tukupo nayo kabisa kupitia hapa Sam Media Online TV. Maana wewe ni mtu wa muhimu sana kwetu, na sisi wajibu wetu ni kuhakikisha tunakufikishia habari zote zinazojiri wakati wote bila kupoteza muda na wakati. Kwa hiyo Sadio ndo amekusimamishwa kabisa, hataweza kucheza mpira, lakini pia atapewa faini, na mchezo huo mwingine utakaochezeka hapo weekend hii hataweza kucheza. Kwa hiyo huyo mchezaji ameweza kusimamishwa kwa makosa hayo, yani yeye baada ya kufungwa aliweza kukasirika na hatimaye alimpiga mwenzie ngumi. Kwa hiyo likawa ni kosa kama la jinai, kwa kujichukulia sheria mkononi kumpiga mwenzio ni kosa la jinai. Kwa hiyo kapewa adhabu, hataweza kucheza mechi yoyote, amesimamishwa na atatozwa faini ya pesa, bado haijatajwa itakuwa ni pesa kiasi gani. Lakini wamemwombea wa huku wanavyoelekea mbele watamwombea msamaha, ikiwa watakubali watalizia basi watamsamehe, lakini ikiwa hatakubali kumsamehe basi ndio itakuwa imeishia hapo. Hiyo ndio habari kubwa tuko na hapa kupitia hapa Sam Media Online TV. Ni habari ambayo imetufikia muda sio punde, tukaona tukufahamishe ewe mfuatiliaji wa Sam Media Online TV ili upate kuenjoy. Nikusihi tu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare sehemu mbalimbali, maana support yako wewe ni ya muhimu sana kwetu sisi Sam Media Online TV, na sisi wajibu wetu ni kuhakikisha tunakufikisha habari zote zinazojiri wakati wote na muda wote, na ukifanya hivyo pia utakuwa umetisha sana. Na hii ni Sam Media Online TV.